Know the future, that's my name. Moja kati ya story ambayo inabidi kila mmoja afahamu ni vile ambavyo brother man Prince Dully Sykes alikutana na marehemu producer Pancho Latino na baadaye kutimkia kwenda kufanya kazi pale kwa Hermy B. So Agama brother yeye anatuambia ni namna gani ambavyo yeye na Pancho Latino walikutana, lakini pia ngoma ya kwanza kutengeneza pamoja ilikuwa ngoma gani hasa.
Pancho Latino alinipigia simu na alinipigia simu, aliogopa kupiga simu yeye, akamtumia kakake ambaye ni marehemu pia, alianza kufa yeye, anaitwa Omari, ni jirani yake. Akaniambia kuna producer, kuna sikia atakufungua studio. Nikamwambia, akanipigia simu akaja. Alipokuja siku ya kwanza tu nikamwambia ingia ndani, kaa chumba chako hiki hapo, utalala. Basi ikawa hivyo. Usione nakusumbua, ninakupenda. Yeah. Hiyo ndio alianza kuitengeneza.
Hivi karibuni kipande cha kazi hii hapa Kukupenda ya kwake Prince Dully Sykes ilienda viral sana kupitia kule mtandao wa TikTok, na hii ni baada ya msanii Zuchu kurekodi kipande kidogo tu na kukiweka kule, na kimekuwa kinafanyiwa challenge nyingi nyingi sana. So mbaya kama Dully Sykes atatuambia wakati anatengeneza hii ngoma, na ndo ngoma ya kwanza kutengenezewa na marehemu Pancho Latino, ilimpa mafanikio gani hasa kipindi hiko wakati anafanya muziki?
Mafanikio yamenipa sasa hivi ndio napigia show sasa hivi, ndio nahangaika nayo kwa sababu nilishuti tu na mimi na Zuchu ndio imekuja kurevamp. Lakini ni ukweli kwa kipindi kile haikunipa kazi, haikuwa hiti hivyo kama sasa hivi, ila nilitengeneza nikiwa kwenye kipindi kigumu sana. Nilikuwa nataka nizamie Ulaya pia, nilikuwa nienda Sweden, nataka waniache, lakini nikaona sio kweli, acha nirudi. Nikarudi na gitaa. Gitaa langu lile sasa nikawa ndio na jitahidi kupiga, kujifunza. Nilipoanza kujua kupiga tu ndio nikatengeneza huo usione nakusumbua, ninakupenda we, yale mapenzi ulionipa, basi rekodi na Punch. Na sio kisa cha kweli, yani kwa kipindi kile nilikuwa na njaa, ile njaa ndio imefanya nitengeneze hayo maneno matatu.
Drop your comment kupitia Instagram, usisahau pia kusubscribe kupitia YouTube channel yetu.